Hayati Rais Mwai Kibaki imeng'oa nanga leo huku majeshi ya ulinzi wa taifa yakichukua usukani katika hafla hiyo inayotarajiwa kuendelea hadi Jumamosi wakati Kibaki atakapozikwa nyumbani kwake Othaya, kaunti ya Nyeri. Wakenya walipata fursa ya kujionea namna vikosi hivyo vilivyojiandaa kumpa mkono wa buriani Kibaki ambaye kwao alikuwa jenerali wa cheo cha nyota 5 kabla ya Rais Uhuru Kenyatta kuadhimisha mwanzo wa kipindi cha siku 3 cha Wakenya kuona mwili wa hayati Mwai Kibaki. Mwanahabari wetu David Muthoka na taarifa ya jinsi siku ya kwanza ya kuona mwili wa Kibaki ilivyokuwa.
Jumatatu asubuhi, dakika chache kabla ya saa 1, mwili wa hayati Rais Emilio Mwai Kibaki uliondoka katika makafani ya Lee na kuelekea katika majengo ya bunge yaliyoko katikati mwa jiji la Nairobi, ambako ulikuwa ukisubiriwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa pamoja na wanajeshi kutoka majeshi ya ulinzi wa taifa. Jeneza lenyewe likiwa limevikwa bendera ya taifa na kuwekwa juu ya gari spesheli la kijeshi. Msafara wa majeshi ya ulinzi wa taifa uliongoza safari ya mwisho ya Kibaki ukipita katika barabara ya Argwings Kodhek, Valley, Uhuru Kenyatta na hatimaye katika barabara ya Parliament ambapo ulitia nanga. Saa 1:15 mwili wa hayati Rais Kibaki, ambaye pia alikuwa na cheo cha nyota 5 katika jeshi baada ya kuwa rais, ulipokelewa na gwaride la heshima nje ya makao ya bunge kabla ya kuingizwa ndani. Takriban saa 3 baadaye, Rais Uhuru Kenyatta aliwasili bungeni ambapo aliongoza viongozi wengine wa kitaifa kumwaga mtangulizi wake aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 90. Na punde tu baada ya Rais Kenyatta kumpa buriani hayati Kibaki, viongozi wengine na wananchi walipata fursa ya kuona mwili wa rais wa tatu wa taifa mchana kutwa kwa mara ya kwanza tangu alipotangazwa kuwa amefariki. Haya yakijiri, pembeni maafisa mbalimbali wa kijeshi waliulinda mwili wa Kibaki, vichwa vyao wakati wote vikiwa vimeinama kama ishara ya kumpa heshima Rais Kibaki. Huku safari ya mwisho ya hayati Rais Mwai Kibaki ikiwa imeng'oa nanga rasmi, Wakenya wana hadi Jumatano kumpa Kibaki mkono wa buriani katika majengo haya ya bunge. David Muthoka, TV47, Nairobi.